Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Mamanji, naona upo kwenye jezi hapa. Hebu tuambie mama Yanga, unajiandaa, umeonaje mchezo wa msimu ni wa mchezo uliopita siku ya Mwananchi, wale kile kikosi kilichotangazwa hapa na kuelekea ngao ya jamii Jumamosi. Mama, hebu tuambie wewe kama mdau na shabiki wa Yanga unaelezeaje?
Mimi kikosi changu nakiona kizuri kwa sababu ndo mara ya kwanza pale ndo kulikuwa wanacheza, bado hajazoeana, lakini mpaka sasa hivi atakuwa amezoeana. Kikosi kiko vizuri na uhakika na usajili waliosajili GSM, na nawashukuru sana kwa wachezaji waliotuletea na tutafanya vizuri.
Mama, hujapunguza morali kusema kikosi changu siku ya Mwananchi kilifanya hivi, labda matokeo yake kweli yataweza kwenda kwenye nanili ya kumuua mnyama. Hebu tuambie mama.
Sasa mimi nimecheza na kikosi imara kabisa, imara, lakini pamoja nayo mimi ndo kwanza nimeweka watu wangu kambini, sio muda mrefu, na nimefungwa magoli mawili, lakini sio mbaya. Mimi siwezi kusema nani pale kulikuwa ni mchezo wa nini wa kujipima. Je, Simba alienda kufungwa huko Arabuni magoli mawili. Kwa hivyo yeye ndio yuko imara. Kama kufungwa mimi nimefungwa goli mbili na Simba kafungwa Uarabuni huko alikoenda kuweka kambi. Cha ajabu kitu gani?
Lakini siku hiyo inakuwa.
Mimi siku hiyo nafunga. Tena nawafunga goli 2-0. Utanitafuta Mamanji alisema goli 2-0 nawafunga Simba. Goli 2-0 nawafunga, kikosi changu kiko imara zaidi. Na pale Nabi hakutaka kuonesha mchezo wake ambaye anataka kuupanga siku hiyo. Ndio maana aliwapanga ovyo ovyo. Kuna kitu alikificha pale Nabi. Ujue hicho, yule ni mwalimu ambaye alisoma na mwenye akili yake. Kuna vitu pale amevificha, hata hakutaka kuvionesha hadharani. Kusema Simba wamsome kama anaenda kucheza hivi. Uelewe kwanza hapo mbinu ya mchezo. Hawezi Nabi eti mbinu ambayo anaingia nayo kwa Simba akaioneshe pale. Haiwezekani kwa mtu ambaye anajua mpira. Umenielewa mpaka hapo? Kwa hivyo ile mbinu ambayo anaenda kuitumia kwa Simba sio ile. Yule kaja na mbinu nyingine na anaenda kucheza pale na mbinu nyingine. Uelewe kwanza hicho. Kwa hivyo mimi naenda kumwangamiza Simba, naenda kufa pale. Na wale wazungu wale wasiojua mpira wale. Yule mzungu kweli tena anataka yule mzungu ndo anipangie, alafu tumuumie au tuwaoneshe kama sisi tuko juu zaidi kuliko wale wachezaji mzungu alomleta, wameenda kumkuta huko sijui mitaani mitaani, wamemwokota wamemleta pale. Naenda kumwadhirisha Simba. Simba ana ujanja. Ana miaka mingapi hajanifunga? Naomba nikuulize wewe, miaka mingapi hajanifunga? Miaka mingapi Simba hajanifunga? Mbona usemi?
Kwa maana hiyo, kwa hiyo utaendeleza kutokufungwa na Simba.
Nifungi bwana. Mimi naenda kumuumiza pale. Mimi mwaka jana nimemfunga mara mbili. Msimu uliopita huu nimemfunga mara ngapi? Mara mbili. Nimetoa draw na mara ngapi? Mara moja. Sasa ananiweza? Kikosi ndio kile kile. Unaona kionaje kikosi? Nimemfunga mwaka jana mara mbili. Nimemfunga ngao ya hisani. Nimemfunga kwenye ligi na nimetoa naye draw. Sasa ataniweza mimi Simba? Na hivi kabadilisha kikosi. Wale watu wenyewe wale wasiojua kukimbia, wazito kukimbia wale, ataniweza mimi? Nitamwendesha mpira wa mchaka mchaka pale mpaka atajua hichi nini.
Kwa hiyo mama, ngao ya hisani una.
Ngao ya hisani inabaki tena sana tu. Na bado naendelea kutaka kumfunga. Niko vizuri, najiamini, naamini kikosi changu, naamini kamati yangu ya ufundi, naamini mpaka uongozi wangu na uamini.
Kwa hiyo mama, umeshakata tiketi mpaka sasa hivi.
Nikate tiketi tena mimi. Unauliza makofi polisi? Njoo VIPB utanikuta. Nimejaa tele, njoo VIPB. Kwanza ukifika VIPB ukauliza tu Mamanji kwa wapi, mimi na kiti changu pale special nachokaa. Sijawahi kukosa, yani hata nikikosa lazima watu wa pale wakina Mboto wakina nani lazima nipigie simu. Mama, mbona leo hujaonekana? Hicho kiti akaagi mtu. Na akikaa mtu hata kama niko nje nauza jezi, lakini lazima nikute kwa pale wameniwekea chupa au wameweka begi, kiti cha Mama Manji hicho. Hiyo ni special miaka yote.
Hebu mama Manji, hebu tuambie kuhusiana na hizi jezi mpya zinaendeleaje sasa hivi katika ununuzi wake?
Yani inatisha. Yani manunuzi ya jezi ya Yanga balaa. Yani kwenye story. Lakini miaka yote GSM toka ameingia madarakani jezi yake na mvuto. Ukijua jezi na mvuto, miaka ya nyuma tulikuwa tuuzi jezi kama hivi. Safari hii yani tunauza jezi toka ameingia GSM haijawahi kutokea we mtoto. Miaka ya nyuma tulikuwa biashara ya jezi tulikuwa tunauza zikitolewa, Hazina bei wala watu hazigombanii, lakini toka ameingia GSM jezi ni hivi zinapambaniwa. Hivi ninavyokuambia nyeusi hamna. Nyeusi hamna, njano yenyewe hamna. Zimebaki kidogo. Kwa hivyo ni jezi kwa kweli tunauza kwa kwenda mbele, na watu wa Yanga wanajua kujipenda. Wanaipenda timu yao kwa kuvaa tu, hana wapigia saruti.
Kwa ambao hawajanunua mpaka sasa hivi unawaambiaje siku ya ngao ya jamii, unawaambiaje?
Mimi ninavyojua watanunua tu. Watanunua, lakini ambao hawajanunua kwa Dar es Salaam ni wachache. Labda sasa hivi sasa tungoje sasa tuzipeleke mikoani. Lakini kwa Dar es Salaam mtu wa Yanga ambaye hajanunua jezi nakataa.
Mama Manji, siku hiyo unatamani kumuona nani pale siku ya ngao ya jamii?
Yaani wote mimi wachezaji wangu wote mimi nawaamini. Yoyote alioletwa pale kwenye kikosi kile mimi namwamini. Kwa sababu wale watu ambao wameniletea wale wachezaji wamewapima na wamewaangalia. Kwa hivyo mimi kama wale wamewakubali na mimi mwenyewe nawakubali. Mimi wachezaji wote ni wa kwangu. Siwezi kuchagua huyu hapana, huyu nataka hapana. Wote wachezaji ni wazuri na wote nimewakubali.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.